Neno ni roho, maneno ni roho, maneno yamebeba roho ndani yake. Goliati anawatisha Waisraeli kwa maneno yake. Kwa nini? Kwa sababu maneno ya Goliati halikuwa hayasemi katika nguvu za kawaida, ila alikuwa anayasema kwa uwezesho wa miungu ya kwao ya Wafilisti. Na mungu wa Wafilisti alikuwa anaitwa Dagoni. Dagoni. Kwa yale maneno ya Goliati yalikuwa yamebeba upako wa Dagoni kule ndani, na ndiyo maana alipoyaongea Waisraeli wote walimuogopa, walitishika. Kwa vita ya Goliati na Waisraeli haikuwa vita ya kimwili, ilikuwa ni vita ya kiroho. Watu wengi wanaposomaga hichi kisa huwa wanafikiri ile vita ilikuwa ni ya mwilini. Haikuwa ya mwilini, ilikuwa ni vita ya rohoni. Na ndio maana Goliati kwa maneno tu aliweza kumuweza Sauli na jeshi lake. Wala hakuwapiga, aliongea tu, Sauli na jeshi lake wote wakajificha ndani. Maneno ya Daudi yalikuwa yana upako wa Mungu aliye hai, na ndiyo maana Daudi alikuja na maneno ya tofauti na maneno ya Sauli. Sauli alimwambia Daudi, umuwezi huyu Mfilisti. Daudi akamwambia Sauli, nitamuweza kwa sababu Mungu aliniwezesha kupiga dubu na simba, ataniwezesha kumpiga na huyu Mfilisti. Kwa sababu Daudi alikuwa na maneno yaliyobeba roho wa Mungu ndani yake, ndio maana aliweza kupambana na Goliati. Kwa ili upambane na Goliati, lazima ndani yako uwe una neno kinyume na la Goliati, na si tu neno kinyume na la Goliati, ila uwe na neno lililobeba upako wa nguvu za Mungu aliye hai, ili uweze kuzishinda nguvu za maneno ya Goliati zilizombeba Dagoni, zilizombeba shetani na nguvu zake. Si kama tuko pamoja, kanisa la Mungu? Umewahi kuona mabondia wakitaka kupigana? Mabondia kabla ya kupigana utaona wanatambishiana kwanza. Huyu anamwambia, oh, nitampiga knockout, hatotoboa raundi moja tu atakufa ulingoni. Mwingine anasema nitampiga, nitamuua. Yale maneno wanayotambishiana, uwe na uhakika huwa yana roho ndani yake. Kama yule bondia mwingine ni mwoga, anaweza akaahirisha pambano au akaingia ulingoni amejaa hofu kwa sababu mwenzake amemtisha kwa maneno yake. Nisikilize wapendwa, sifa za maneno yanayotamkwa na Magoliati. Sifa za maneno yanayotamkwa na Magoliati. Moja ya sifa yake kubwa huwa ni maneno ambayo huwa yana tabia ya kukutisha, ya kukufanya utishike, ya kukufanya uogope na urudi nyuma, kuacha kufanya kile ulichopaswa ufanye, ubaki umekaa sehemu moja ukiogopa. Hiyo ndiyo sifa kubwa ya maneno ya Magoliati. Goliati anapokutolea neno, lazima alikutishe, lazima uogope, ubaki hapo hapo umetulia, umejificha, huendelei kufanya kile ambacho Mungu alikutaka ufanye, kama ilivyotokea kwa Sauli na jeshi lake. Mungu amewataka wakapambane vitani. Mungu amewapa kibali cha kwenda vitani. Walichopaswa pale vitani ni kupigana, lakini likainuka Ligoliati, likatoa maneno yakawatisha wote, wakajikuta wamekaa ndani wanaogopa. Na Biblia inasema walikaa zaidi ya siku 40, wamekaa siku 40 hawatoki nje, wamekaa tu wanamuogopa Goliati. Pendwa ulioko hapa, kuna watu mmekaa zaidi ya miaka 10, mmekaa tu mnamuogopa Goliati. Kuna wengine mmekaa miaka 20 mnamuogopa Goliati. Kuna wengine mmekaa miaka 30 mnamuogopa Goliati. Utanielewa tu polepole, utanielewa tu polepole. Mara nyingi maneno ya vitisho vya Goliati huwa kiuhalisia hayana madhara ndani yake. Maneno ya vitisho vya Goliati huwa hayana madhara. Kweli yanapokuja yanakutisha. Kweli yanapokuja yanaua ile shauku yako ya ndani. Kweli yanapokuja yanakufanya ukae ukiogopa, ila huwa hayana madhara. Ni sawa na yule nyuki wa mashineni. Kuna kipindi fulani nikiwa mdogo nimewahi kwenda mashineni kusaga, nikakuta kuna nyuki wengi. Nikashangaa yule mtu wa mashineni yuko pale, wale nyuki wanazunguka na hawamng'ati. Mimi nikaogopa. Akaniambia, mwanangu usiogope, usiogope mtoto, wewe njoo tu. Nilikuwa mdogo kipindi hicho sana. Akaniambia, wewe njoo tu, wewe weka ndoo yako ya mahindi pale, hawatakung'ata.
Nikaweka natetemeka, lakini wale nyuki kweli hawaning'ati. Akaniambia nyuki wa mashine hawang'atagi. Nilishangaa sana siku ile. Hasa huyo ndio Goliati. Anaonekanaga kama ni nyuki anang'ata, ila huwa ang'ati, ni porojo tu, porojo tu. Na ndio maana Goliati alikuwa na maneno mengi. Just imagine watu wamekaa siku 40 ndani, wanaogopa kutoka nje kwa sababu wanamuogopa Goliati. Ila Daudi aliposimama akaongea maneno kwa ujasiri katika Roho Mtakatifu, alimpiga Goliati. Vuta picha, Sauli na wenzake walijisikiaje? Lazima walijisikia aibu, walijisikia vibaya kwamba yani sisi tumekaa hapa siku 40, kumbe huyu mtu alikuwa anapigika kirahisi tu, ni vile tu hatukujua namna ya kumpiga. Na ndio maana mpendwa, acha nikwambie, ujiko ambao umempa Goliati wako imetosha. Usije ukafikiri huyo Goliati eti apigiki, anapigika kirahisi sana. Na kama we ni Goliati uko hapa unanisikiliza, kuna watu umewatisha, kuna watu umewafungia, kuna watu umewabana kiasi ambacho unajiona we ndio wewe. Nisikilize wewe Goliati, leo ni mwisho wako, tunakupiga na utaondoka, nao watu watavuka, wataondoka hapo. Oh, kama kuna mahala Goliati amekukamata, leo tunaenda kumwangusha katika jina la Yesu. Msifu Yesu Kristo, wana wa Mungu aliye hai. Wapendwa katika Kristo, kuna watu walishakata tamaa ya kuzaa kwa sababu tu ya maneno ya kina Goliati. Walishakata tamaa ya kuzaa. Kuna mtu ameambiwa tu kwamba ndio mwanamke gani huyu umeoa, mwanamke gani azai, mwanamke gani anatujazia tu choo. Amekata tamaa kabisa kwenye hiyo ndoa. Kuna watu walishakata tamaa ya kuolewa, tamaa ya kuoa, walishakata tamaa kwa sababu wanaona amesubiri sana, na Magoliati wamemwambia sura yako imeshachoka, vitoto vya 2000 ndio ambavyo vina soko saizi. Na kuna watu wamesikia hivyo maneno ya kina Goliati, wamebaki wamenyong'onyea namna hii. Kuna watu ambao walishavunjika moyo hata kwa ajili ya marafiki, wamebaki kuwa watu wa kujitenga kwa sababu tu kuna magoliati walikuwa ni marafiki zao, wakawasaliti na kuwafanyia maneno magumu, wamebaki wamekata tamaa namna hii. Mpendwa, ni wapi ulipobaki umekaa ndani? Ni wapi ulikopakatia tamaa? Ni wapi ambako pamekukwamisha? Ni wapi? Ni wapi? Ni wapi? Ni wapi? Kwa ajili ya kina Goliati ni wapi? Leo Mungu anakuja na taarifa ya tofauti sana. Kwenye kile kitabu cha Isaya sura ya 7 mstari wa 7 kuna taarifa ya tofauti ambayo Mungu amenituma katika Kwaresima hii nikutamkie. Inatoka kitabu cha Isaya sura ya 7 mstari wa 7. Isaya sura ya 7 mstari wa 7. Huu ni ujumbe wa Mungu amenipa nikwambie kwamba Bwana asema hivi, wewe ambaye umebaki umekaa kwa ajili ya kina Goliati, Bwana asema hivi, neno hili halitasimama wala halitakuwa. Hilo neno ambalo akina Goliati walikutamkia kiasi ambacho ukabaki umekaa hapo, ukabaki umekaa hapo miaka na miaka, Bwana anasema hivi, hilo neno halitasimama wala halitatimia. Koinuka hapo, toka kaanze, toka kafanye, toka kaendelee, toka songa mbele, toka inuka uangaze, toka, toka kamiliki na kutawala, toka kazae na kuongezeka. Maana huo ubaya uliosemwa juu yako hautakuzuia wewe wala hautakukwamisha. Hilo neno lililotamkwa kuhusu wewe hakuna atakayeliamini, hakuna atakayelisadiki. Maana Bwana amesema huo ubaya hautasimama, hautatimia, utapeperuka kama makapi yapeperukavyo na kusaulika. Ndivyo nayo maneno uliyotamkiwa mabaya ya aibu yatapeperuka na kusaulika. Oh, amini hili neno na unavuka. Sema navuka kwa jina la Bwana. Acha muda huu nikuonyeshe mbinu hizi tatu, afu twende tuombe. Nikuonyeshe mbinu hizi tatu, afu twende tuombe. Nikuonyeshe mbinu tatu. Mbinu ya kwanza, mbinu ya kwanza, mbinu ya kwanza. Eneo ambalo Goliati amekuambia huwezi, huwezi, wewe nenda kwenye maombi, nenda kwenye maombi. Afu anza kujitabiria kwamba nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Hii ndiyo namna ya kumshinda Goliati. Eneo ambalo Goliati anakuambia hivi, Kwamba uwezi, wewe unaenda kwenye maombi unatamka naweza. Unatamka kinyume na vile alivyokutamkia. Sawa sawa, na unatamka kwa maandiko. Sawa sawa na ile Wafilipi 4:13. Wafilipi 4:13 inasema namna hii: nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Wafilipi 4:13. Kwa kama kuna eneo Goliath akikwambia huwezi, we nenda kwenye maombi. Kaa tu kwenye maombi, anza kujitamkia. Ndiyo Goliath umesema siwezi, lakini nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Na ghafla unashangaa unawezeshwa na Bwana. Oh, Goliath neno lake halitasimama wala halitatimia. Utayaweza katika yeye akutiaye nguvu. Twende eneo la pili na kupitisha tu haraka haraka pale eneo la pili. Eneo ambalo Goliath amekuambia hutaingia kwenye ndoa hadi afe. Jitamkie, nitaoa, nitaolewa. Nasimamia mstari wa Biblia. Kwa kama kuna eneo Goliath amekuambia hautaoa wewe, hautaolewa. Kuna watu wamesimama kabisa wamesema huyu fulani haoi, labda niwe nimekufa. Nisikilize, wewe inuka, jitamkie kwa neno la andiko. Sawa sawa na ile Methali 19:14. Methali 19:14 inasema nyumba na mali na urithi apatao mtu ni kwa babaye, bali mke mwenye busara utapewa na Bwana. Kwa Goliath akikwambia hutaingia kwenye ndoa wewe, wewe uolewi wewe, nisikilize, usikae hapo ukasema oh, mimi sipati wanaume, kila mtu ananikimbia, oh, sijui sidumu kwenye mahusiano. Nisikilize, acha unyonge, acha unyonge. Bwana amesema na wewe jioni ya leo, hilo neno halitasimama wala halitatimia. Wewe cha kufanya leo, chukua hii Methali 19:14, anza kujitabiria kwamba Bwana amesema nitapewa mke, nitapewa mume. Bwana namtaka mme wangu, namtaka mke wangu. Omba uwezavyo, ndipo Bwana atakaposimama na kupindua meza na kumpiga Goliati chini. Goliati atashangaa, hajafa na umeoa, hajafa na umeolewa, hajafa na umezaa, hajafa na umesomesha na umekula na posho za watoto. Na Bwana atamtunza Goliati asife mapema. Kwa nini? Ili aone wema wa Mungu kwenye maisha yako. Kuna wakati Mungu anatunza maadui waishi muda mrefu ili tu waone wema wa Mungu kwenye maisha yetu, ili tu waone namna ambavyo maneno yao yalikuwa ni takataka zisizotimilika kwetu. Mtu wa Mungu aliye hai, usimuombee adui afe, muombee adui aishi miaka mingi, ili siku unapoolewa yule aliyekutabiria huolewi aone wema wa Mungu kwako. Oh, siku aliposema utafilisika, akikuona umetajirika aone wema wa Mungu kwako. Ni saa ya kumwangusha Goliati. Oh, sema amen kwa jina la Yesu. Kwa wana wa Mungu mlioko hapa, in general meaning ni kwamba eneo lolote lile ambalo Goliati, eneo lolote lile ambalo Goliati ametamka negative, wewe unatamka positive.